Twende kwa pamoja katika ibada hii. Kitabu cha Mwanzo sura 4. Mwanzo sura 4. Kichwa cha somo la leo kinasema ibada halisi ni ipi? Ibada halisi ni ipi? Ibada halisi huwa inatoka moyoni. Ibada halisi huwa inafika mahali mtu ambaye ameamua kufanya vyote kwa Mungu wake. Lakini pia ipo ibada ya bandia ambayo hiyo ndio wengi tulivyo. Swali ni hili, umependekeza ibada ipi kati ya ibada ya hiari au ibada ya nguvu? Tutajifunza mambo kadhaa hapa. Taona faida ya hasara, faida na hasara. Taona ghadhabu pamoja na jambo ambalo limefanya mtu mmoja atoroke. Tajifunza mambo mengi hapa. Lakini pia Mungu anaweza kuleta rehema kwa yeyote anayekutana na changamoto. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4. Nitasoma jioni, nitaendelea. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza tena akamzaa ndugu yake Habili. Lakini Habili alikuwa ni mchunga kondoo na Kaini alikuwa ni mkulima ardhi. Kuna mkulima tu na mkulima ardhi. Kuna mkulima lakini mfugaji. Eti si ndio hivyo? Lakini huyo alikuwa ni mkulima wa ardhi. Na sababu ni mkulima wa ardhi, siku moja katika fungu la 3 ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa nani? Hamna Biblia. Yaani ndio mnachelewesha, maana nataka nitumie dakika chache. Yaani sadaka kwa nani? Fungua Biblia yako tupelekane kwa pamoja. Yaani sadaka kwa nani? Na Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake, tena na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Waabudu hawa wawili walienda kuabudu, na walipoenda kuabudu, kila mmoja alikuja kwenye ibada na kile ambacho amebarikiwa kwacho. Na tayari Kaini anapokuja, kwa sababu yeye ni mkulima wa mazao, mkulima wa ardhi, alikuja na sadaka yake. Tena ameleta sadaka kwa nani? Hey. Semeni hata kwa Leonard kama hukunisikia. Ameleta sadaka kwa nani? Kwa Bwana. Lakini hatimaye huyu Habili naye akaja na sadaka yake. Yani vile ambavyo wamekuja kwa ibada kwenye kambi hili, sasa na yeye anakuja na anakuja na sadaka, tena anakuja na sadaka ya wanyama wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona. Yani anachukua wanyama sehemu ya kwanza, wazaliwa wa kwanza na sehemu zilizonona, haleti vitu hivi hivi. Na Bwana akamtakabali, akaikubali sadaka yake. Kubali sadaka. Na ndipo nilipokuwa na swali moja hapa ambalo Kaini katika fungu la 5 anasema bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Yaani hajamkubali Kaini na sadaka yake, japokuwa ameileta kwa Bwana. Na hata hivyo Biblia haijaandika. Mtaniambia wachungaji na wasomaji wa Biblia kwamba hivi alipoleta sadaka imekataliwa, je, alirudi nayo? Eti alirudi nayo? Biblia haijaweka hivyo. Ila alipoleta Bwana hakuweza kumkubali, japokuwa ameileta. Na yeye mwenyewe hajakubaliwa, japokuwa ameleta. Yaani kwa hiyo nikawa na swali hili kwamba kumbe naweza nikaenda ibada, nikaenda kanisani, nikabeba na sadaka, lakini nilipopeleka nikadhani Bwana ameipokea, lakini kumbe hajaipokea. Na Kumbe nimechezewa kekundu. Kwa nini? Naweza nikawa nimekuja kanisani, niko tu na sadaka zaka tu. Maana kuna anayeandika hata kwenye bahasha zaka tu, na kwa sababu anaonekana yeye ametoa na anaonekana amerudisha kwa watu wanapomtazama na bahasha yake kila siku, lakini zaka tu. Mungu anasema huyo ameniletea zaka tu, lakini hajaleta sehemu iliyo nona. Yaani Habili alichofanya, yeye alipeleka wazaliwa wa kwanza wa nyama, na alipowaleta wazaliwa wa kwanza wa nyama akaleta na sehemu zilizonona, yaani ile 10% jumlisha jumlisha jumlisha. Ni kama hivi ambavyo hawa wamekuja hapa wakambariki Mungu na 50,000, wengine 30, wengine 20, wengine 10,000, na hata sikuenda kwa 5,000. Sio kwamba nimeishia tu hapo kwanza, ili unielewe kwamba waweza kuleta sadaka bado ukakataliwa na sadaka yako. Sasa niambie, hivi ulishapeleka sadaka mara ngapi, zaka mara ngapi, na ukapeleka zaka haukupeleka? Na miaka yako mingi ndivyo unavyofanya, lakini bado uko hapa unashangaa nyumbani amani haipo, unashangaa magomvi hayaishi, mimi nakuwa kwaje? Unashangaa ubarikiwe. Unaanza kuuliza Mungu, si umesema leteni zaka, mimi nimeleta, mbona unibariki? Haujaleta na sehemu iliyonona. Na Bwana anavitaka vyote hivi. Kwa hiyo alimkataa Kaini, akakataa na sadaka yake. Lakini hata hivyo Biblia haijaandika ya kwamba Kaini aliambiwa chukua sadaka zako ondoke nazo. La, kama ambavyo wewe leo umechukua zaka na umeileta na imeenda kwenye hema ya kukutania, imeenda kufanya kazi ya Bwana, kuwalisha wachungaji. Lakini leo umekaa kwenye kanisa hapa na unafanya ibada na unaambia mzee wa kanisa, samahani, hiki kikao chetu cha kesho tupike chakula angalau. Sasa hatuna fedha. Alafu naambia chukueni kwenye bajeti ya kanisa. Wakati wewe haujatoa bajeti ya kanisa, hauna akiba yako kule. Wewe ulitoa kwa ajili ya wachungaji na watumishi wa Bwana, hujatoa kwa ajili ya wewe na watumishi wengine. Kwa hiyo ukija kwenye bajeti ya kanisa hauna, na wewe ndio unadai kwamba nileteni sadaka, nileteni bajeti. Unakula bajeti wakati hujatoa. Na watu wa namna hiyo ni wakali sana. Au mwazini anakulaga pesa nini? Na hiyo ndio iliyonifanya siku moja, si kama ni pastor nitakuwa nimetumia ubabe au namna gani, si kama utakuwa ni ubabe, kama ni ubabe basi Mungu atakuwa amenisamehe. Maana niliona kila siku kuna mzee anasema wachungaji wahazini bajeti za kanisa kama vile wanakula, hatuelewi. Kila siku namuelewa mzee, naangalia, mbona mzee anasema wazee wanakula pesa, wahazini wanakula pesa. Yeye ana uthibitisho gani? Mimi nimeangalia mahesabu yote yako vizuri, kila kitu kimekaa vizuri, lakini ila akisimama, yani ni hivyo tu, ni hivyo tu. Nikaenda kaanza kupitia jicho la kanisa, namna anavyotoa sadaka zake na zaka zake. Tangu Januari mpaka mwezi wa 9 ametoa shilingi 500 tu, na ana uwezo na ana pesa, mambo yake yako vizuri, lakini alitoa 500 tu. Kila akisimama, oh, pesa zinaliwa, oh, si nini nini. Hey, nikakasirika moyoni. Nikaendelea, mjadala unaendelea. Kaingia ofisini kidogo, nikaangalia na shilingi ngapi mfukoni, nikatoa ile 500 ya noti, nikaja nayo nikaiweka kwenye mfuko. Sasa sijui ni ubabe, nyewe mtautafsiri wenyewe. Nikamwambia mzee fulani njoo. Akaja. Akachukua ile 500, nikamwambia chukua hii 500 mzee. Sema ya nini? Kaambia kakae kwanza pale, nitakupa maelekezo yake. Akaenda akakaa. Mimi kaendelea na mambo yangu yote, nini nini nini, inakaaje, mambo yanaendaje. Baadaye akamwambia hiyo 500 hiyo ni ile uliotoa, nimekurudishia ili usiwasemeseme viongozi wangu. Na kanisa limejaa. Takuwa nimekosea? Nauliza, takuwa nimekosea? Nimeuliza, takuwa nimekosea? Simempa 500 yake. Kama hiyo 500 yake ndiyo aliona kwamba wahazini wanakula, simemlipa.
Ana nini? Akasema mchungaji, nashukuru. Baadaye nilipotoka kanisa pembeni, akasema sikujua kwamba sichangi chochote na sitoi chochote. Mchungaji unisamehe. Akaanza kuingia kwenye mfuko, akatoa sio shilingi ngapi, akatoa michango, akatoa zaka. Amenyooka hivi na kazi inaendelea. Haleluya. Mungu anapokutazama wakati mwingine unapaswa uwe mbabe kutetea. Maana hao wanaofanya kazi hakuna mwazini anayelipwa, hakuna mzee anayelipwa, lakini wakati mwingine wanatoa fedha zao mfukoni kwa ajili ya kulipia. Hata wakiitwa kwenye vikao hawa, anaweza kaitwa na mchungaji akamwambia kanisa lako litakiwa shilingi 10,000. Sasa nini nikachangisha 10,000? Anaambia chukueni tumalizane. Anamaliza huku bajeti yake ya nyumbani. Na unakuja baada hapo unamsengenya, unamsema, ana mzigo mzito ameubeba, bado unamsema vibaya. Wewe ni Kaini wa namna gani? Napotaka kuambia katika mchana wa leo, kuna namna ya kumrudishia Bwana. Waweza ukaenda kanisani na ukatoa zaka tu, ukawa kama Kaini na ukakataliwa wewe na familia yako na nyumba yako na mibaraka yako yote ikaondoka. Na ikiwa umekataliwa, huwa ghadhabu inajaa kwenye akili yako, hasira. Nitaenda sehemu nyingine baadaye, maana muda umeisha. Lakini nataka nikwambie katika mchana wa leo, Mungu ana mpango na wewe. Ana mpango utengeneze mazingira ya familia yako kubarikiwa. Lakini unaweza pia ukawa mtoaji mzuri, wewe ukabarikiwa na nyumba yako, sadaka yako ikapokelewa ya wewe na sadaka basi mwenyewe. Na huwa wengi wanapenda kutoa kwa kujionyesha. Yaani akiambiwa tunataka nini, anachanga 500,000, lakini kwenye zaka hajatoa. Kuna watu ambao wanakwenda wanavuna mavuno. Kule kwa kuna watu kadha baada ya wakati ulikuwa hajanielewa wanachowafundisha. Yaani amevuna sio ni mahindi, maharage, anasema nasubiria mpaka bei ipande. Kile cha Bwana usubiria bei ipande. Kwani Bwana anataka riba ya nani? Yeye anachotaka nimevuna mahindi magunia mawili, ile zaka yake ni madebe mangapi? Si ni manne. Nimwambie Bwana chukua, hata kama wanauza debe siku hiyo shilingi 200, wewe huna hasara, mwenye hasara ni Mungu. Na anachotaka anataka akupe mmalizane naye. Na ukibaki nacho pale nyumbani hauna tofauti na uliyeficha kitu ndani kitakachokuua baadaye. Maana endapo atatokea mgonjwa na mimi nimeweka mahindi ndani au maharage ndani, nasubiri bei ipande. Mungu hana mpango huo. Ya kwako yaweke yasubiri bei ipande, lakini ya Mungu mpatie Mungu, hata ni kwa 1000. Anachojua ni kwamba aliyenibariki namrudishia vyake, maana amenibariki. Kama unanielewa sema amina kubwa. Sema amina kubwa kama unanielewa. Sio nabaki nacho nyumbani cha nini? Hata ndio sio cha kwako, ni cha Mungu. Yeye anachotaka kujua ni kwamba umeamua kumrudishia. Anachotaka ni ukubali wako, mahusiano yako na nani? Na Mungu. Na hivyo anachotaka, anataka akupokee. Na kama utafika mahali udhamirie kufanyia Bwana. Nilipofanya hilo, nikaanza kutembea kwenye maduka ya washiriki wangu, mmoja baada ya mwingine. Nilipofundisha akasema, Pastor, nimeamua kwenye duka langu kuanza kuhesabu vitu vyote. Akavishusha vyote chini, akaanza kuhesabu mafuta, si vaselini, si ngapi, anahesabu. Ningenunua bei ya jumla ni shilingi ngapi, ni hii, faida yake ni nini? Akapiga duka lote faida. Alipopanga pale juu akakuta kwamba faida angeliuza vifaa vyote ingelikuwa ni shilingi 500,000. Sasa ile 500,000 zaka ni shilingi ngapi? Akapiga zaka yake, akasema hili duka hili lina faida ya Bwana, lina zaka ya Bwana shilingi 500,000. Akaenda kwa duka lingine, akashusha vyote, akaanza kuhesabu vyote, akapiga faida yake yote, na hiyo faida akatoa zaka na sadaka. Akaenda kwa mtu akasema, sina pesa keshi. Kaenda kwa mchungaji hapa au kwa yote hapa, akamwambia naomba nikopeshe 500,000, maana nadaiwa mahali, nitakurudishia. Akaikopa kwa mtu. Na bora udaiwe na mtu kuliko na Mungu. Bora udaiwe na mtu wa kawaida kuliko shetani. Akaichukua, akamwambia Mungu, nimemaliza hili duka hapo hatudaiwi. Kwa yeye anapokuja, alivyofundisha kwenye masomo yangu akanielewa, akienda kuchukua mzigo mpya haupangi kwanza dukani, anapiga mahesabu ya ule mzigo, anaangalia huu mzigo una faida ya 200,000.
Anapiga faida 200,000. 200,000 zaka ni shilingi ngapi? Anatoa zaka ni hii hapa. Akiona zaka ile anachukua, anaenda kwa mtu kama hana, nikopeshe shilingi 20,000 niachane na Mungu. Okay, akishachukua anapeleka zaka kanisani, anaga vitu vyake dukani, afanya Mungu wewe, mimi nimekupa vyako, hatudaiani. Sasa acha vyangu vidode, ila hatudaiani, nimekulipa. Kwa alipopanga pale, wateja wakajaa, wateja wakajaa, hawa wanakuja. Anasema huyu jamaa ameenda kwa mganga. Kwani kila sana, kwa hiyo kila wiki anaenda kuleta mzigo. Akileta desturi yake ni ile ile. Duka la pili, duka la tatu, ana maduka matano. Amefungua tayari ka Arusha na Dar es Salaam pale mtaa wa Konga. Duka kubwa. Mungu amembariki. Kwa nini? Amegusa namna ya kumrudishia Bwana. Sasa wewe umekaa, unaridhika, unaona vitu vimejaa pale vya zamani, hata haviishi. Viko tu pale, ukileta vinachakaa. Na sasa hivi fashion zinakuja mpya, inakuja hii, inakuja hii. Hata nyewe mtajua, hata suruali unazovaa leo sio zamani. Hawa watu wa zamani zamani hapa, nikitaja hilo wanaweza kanielewa. Wale wa zamani zamani waliovaa bugalu hapa ni wangapi? Suruali inaitwa bugalu. Yaani ile suruali pana na kile kiatu cha Santana cha ngazi sita, unatembea kijana. Nilikuwa na suruali yangu ipana ambalo upande mmoja tu unavaa huku juu kiuno sawa. Na ni kijana napita na Santana yangu ya ngazi tatu. Napita, nilienjoy siku hizo. Lakini imeenda imebadilika, navaa suruali yenye marinda mengi. Hapa yameshuka mengi mengi, alafu suruali imepiga hapa kwenye tumbo hapa. Kile kipindi kimepita. Lakini imeenda kujirudia. Leo watu wanavaa suruali kwa nailoni. Au hamuoni hao watu? Kembamba. Don't touch. Kako namna hapa juu hapa. Na ndipo na nani? Na anavaa hata bila soksi. Hajui hata yule anavaa bila soksi. Unajua ukivaa kiatu bila soksi, unajitangazia kuna sijui, si unanielewa kwani wewe jamaa. Wewe jamaa kuna shughuli fulani pevu kwa hiyo unajitangaza. Sio wewe lakini. Yaani wewe unanisikiliza, unanitazama, sio wewe. Sio, ni lakini wale. Ni wale, sio wewe lakini. Kwa hiyo mitindo imepita. Hiyo mtindo ilipita. Wamekuja hao watu wa magauni, mara hiyo ndo sister amechanwa hapa, mara si nani, mara si nini, mara zembwela. Unajua wanawake na mitindo mingi. Anayotaja yote zimepitia. Hiyo ndo sister, mara zembwela, mara si nini. Kila siku mtindo mpya unatokea. Lakini mtindo wa ibada unabakia ule ule wa zamani. Ibada ambayo haina mabadiliko, ibada ambayo hauna mahusiano na Mungu. Hauwahi kanisani, haujali popote, unakuja kanisani mikono mitupu. Lakini umepiga lotion vizuri, umepaka uwanja kama kina Jezebeli. Yaani umefika, umeweka kila kitu kimekaa vizuri, unajiona umeweka perfume hapa kwenye vibegi hapa, kuna viperfume, kuna viwanja, si kuna nini, kuna konokono huku, si nini, vyote vimewekwa humu ndani. Kidogo asema mdomo umekauka, anachukua kidogo, wewe. Kwani siri viko hapo? Vingelikuwa hivi vyote ambavyo uko kwenye vibegi, ukisikia kidogo harufu unakwenda unamtolea Bwana sadaka, Bwana angeliwabariki. Lakini hamna, ni maisha haya. Lakini huyu mtu wa namna hiyo amekuja kwa ibada mikono mitupu, na amekuja kuabudu. Na anakwambia unapoenda kwa nyumba ya Mungu usiende mikono mitupu. Nataka kutangazia mchana wa leo, wewe ambaye unaabudu, wewe ambaye unaenda kanisani, wewe ambaye Mungu amekubariki ukavuna ukafanya nini, achana na Mungu mapema, mpe vyake. Nasema mpe vyake. Nasema mpe vyake. Acha kuviweka humo ndani, vitakudodea. Na vitakudodeaje? Pale mahali ambapo itatokea mgonjwa ghafla na ukaanza kuuza vyote ili kwenda hospitali. Na ukienda unasema sasa mimi ningefanyaje na wakati na mgonjwa? Kwani nilikwambia ulipovuna, kwa nini usingempelekea Bwana vya kwake mkaachana? Ili tayari vile vya Bwana ulivyomwacha ulivyochukua alinde vya kwako. Sasa anashindwa kulinda vya kwako, anashindwa kutumia malaika wavilinde, maana na vya kwako viko pale. Na mali ya Bwana haichanganywi na mali Ya mtu. Sema mimi tuombe. Taendelea sehemu ya pili jioni. Ibada yako halisi ni ipi? Nimegusa tu kidogo sababu ya muda. Tafuta kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Tutaangalia habari ya Kaini. Vile alivyokuwa mtoro, alivyotoroka, lakini bado alipotoroka alikuwa na Mungu, maana amekuwa na ghadhabu, amemuua Habili kwa ajili ya sadaka aliyotoa. Unajua kuna watu hapa watakapobarikiwa, kuna watakaoonea wivu. Hawa tulioomba nao hapa, utashangaa watakupa majibu kwamba Mungu amefungua milango. Hasa ikiwa amebarikiwa, unasema hapana, huyo ni Freemason. Amebarikiwa, si amemgusa Mungu? Si amemgusa? Na Mungu si ameamua kupokea? Na sababu si anakwenda kumlipa. Sasa ya malipo yale ambayo anakwenda kumlipa, wewe unaona ni Freemason. Hamna. Ukitoa kwa Bwana, Bwana anakubariki, sema amina. Maana huyo Bwana ndiye aliyekuumba. Nataka nikuulize swali. Nani asubuhi hapa ambaye hajaenda choo hapa? Swala kizushi hilo. Nani ambaye hajaenda choo hapa asubuhi? Naona nataka nione mikono. Nani? Hakuna. Ulipotoka pale chooni ulishukuru? Nimeuliza swali mkutano, ulishukuru? Mbona kuna watu walioingia pale, mwingine haja ndogo alishindwa. Leo yuko Mount Meru, yuko Bombo hospitali, yuko KCMC, maana alishindwa. Haja ndogo kubwa imeshindikana. Lakini wewe umeenda, umetoka salama. Lakini unajiona kama wewe ni mbabe. Una ubabe gani wakati Mungu ndiye ana remote, ndiye ana remote. Yeye ndiye anaweza kutengeneza mambo yako yakae vizuri, akili ikae vizuri, kila kitu kae vizuri. Kwa hiyo anataka ibada yako unapoifanya siku zote uwe na muda wa kumshukuru yeye. Mmetoka salama kule Shamsi, Mungu amewalinda. Mmetoka kule, tulikuwa kule Suji, si wapi kule, Mungu ametulinda. Ni neema ya Mungu. Wangapi ambao wameanza safari lakini hawajamaliza? Waliotoka tu hapo sherehe kwenda Moshi, wali dakika chache tu hapo waliungua moto hapo. Wote, wengine wakawa majivu. Wakapeana vinyama nyama, gawana vinyama, beba kwenye safleti, nenda wakazike. Huyo Mungu amekulinda mwaka mzima. Eti mpaka sadaka ya shukrani mpaka upromotiwe. Sadaka ya shukrani kwa Mungu wako eti mpaka mtatoa semani. Toeni sana. Yaani pastor hapo ameweka angalau kila siku angalau utoe sadaka. Ingi la Mungu lilikuwa lipungue. Hata usipoiweka. Hata ukiweka kuna watu hawatatoa. Lakini yeye atakayegusa kumrudishia Bwana kutoa sadaka mwaka mzima amekulinda, haujafiwa, haujauguza, ushinda kumshukuru Mungu. Uko na watoto wako wote, huna neno la kumwambia Mungu. Uko nao wote, mmekula, mmeshiba. Kwa familia yako hakuna aliyeko gerezani. Hayo ndio wenyewe unapaswa useme naenda kumshukuru Mungu. Umetembea na gari haujapata ajali popote, kwamba ni dereva mzuri. Umetembea na pikipiki umerudi salama, umepishana na wenzako salama, mwaka mzima, eti mwaka mzima mpaka ushurutishwe kurudisha sadaka ya shukrani. Mimi nashangaa. Nenda. Na huwa namwambia pastor hata asilitangaze. Acha, maana hata ukitangaza unakaukiwa tu sauti yako. Aleta kubarikiwa, alete mwenyewe. Kama umepewa goli lako si shilingi ngapi, peleka kwa Mungu wako. Lakini wewe Mungu aliyokutendea. Wala usisumbue wazee wa kanisa. Kwani mjaleta sawa? Sikatai, ratiba mlioweka sawa. Kila siku leteni sadaka sawa, sikatai. Lakini kwa nini ushurutishwe? Na wakati unajua Mungu alichokutendea. Umeenda hospitali, ulikuwa operation, leo hujafanywa operation. Na ungepaswa ufanywe operation. Ikayeyuka tu. Baada ya kumshukuru Mungu, kwa raha zako. Ukiitwa kwenye sherehe unatoa unachotaka. Kitenge si nini. Ukienda kwa Mungu unasema mimi na 10,000 tu. Lakini una Jumamosi hapa. Labda huku sijajua. Kwa uzoefu huko unakopita, unaona Jumamosi hapa watu watakavyotilia vitu. Hapo watu wameshachukua nguo za nani tayari. Za kuvunja sanduku. Tena wengine watakopa dukani ili watokelezee Jumamosi. Lakini kwa Mungu hamna kukopa. Lakini silo tu, kuna ambao sio hapa, lakini kuna ambao watachukua, watapewa Watanunuliwa na waume za watu. Lakini sio hapa. Kuna na watavaa watapendeza. Na wakati huo huo utaona yule ambaye amemnunulia mke wa mtu hawara atashangaa mke wake hajamnunulia. Anakwambia hali sio nzuri. Ila kwa yule ni nini? Ni nzuri. Sio hapa, lakini ni wale wanaosikiliza kwenye mtandao. Sio hapa. Wale wanaonifuatilia ndio, lakini hapa sio hapa. Sasa nikwambie, hata wewe unanifuatilia kule kwa YouTube, hata kwa Instagram, hata kama basi uko hapa, ikiwa una mtu amekununulia na unavaa Jumamosi, bora uletee nimpe mama mchungaji ili usihukumiwe ukaungua moto kuliko ukiivaa wewe. Yaani angalau mtakatifu wa Bwana avae ili huo msiba auepushie mbali. Hata nielewa, njoo hapa tuombe. Njoo hapa karibu tuombe. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tunaanza safari ya matumaini. Safari hii tunahitaji Mungu atutengeneze, atubadilishe. Tusije kwenye ibada ya kimtindo, lakini tuje kuabudu tukiwa na roho na kweli. Pengine kuna mtu mmoja hapa anasema, kwa kweli natamani katika kambi hili nibatizwe. Mimi niko tayari kumbatiza huyu mtu aje hapa. Sema nataka nibatizwe. Sijabatizwa au nilibatizwa, lakini mambo yangu yalikaa hivyo ilivyokaa, lakini naamua kurudi kwa Yesu. Njoo niombe na wewe, mimi nitakubatiza kama upo. Yaani kama upo unasema mimi sijabatizwa, natamani nibatizwe. Una miaka 13, 14, 15 na kuendelea, unataka kubatizwa, njoo nitakubatiza katikati ya kambi hili. Uweke hizo nia na Mungu, fanya maamuzi sahihi na yeye. Yupo. Yupo mmoja anasema nataka kubatizwa. Tabatiza siku ya Ijumaa. Kama yupo anaweza akaja. Njoo kama upo. Masa nataka kubatizwa. Barikiwe sana kijana wangu. Wachungaji mpokeni. Barikiwe sana. Kwa ajili ya huyu natangaza ubatizo. Nitabatiza mimi mwenyewe. Nitafanya hiyo huduma. Kuna mwingine amebaki? Yupo mwingine amebaki? Anasema nataka kubatizwa. Aje kama yupo. Aje kama yupo. Mchungaji, njoo uweke kutano hili mikononi mwa Bwana. Kuna mwingine anakuja? Aje. Safari ya imani, safari ya matumaini. Utaendaje mbinguni kwa hali uliyo nayo? Nenda kaangalie. Yaani nenda kaangalie na mshukuru Mungu kwa kipi. Alafu uone ikiwa hicho unachomshukuru ni kidogo kwa alivyokutendea makubwa. Fanya makubwa kwa ajili yake. Kuwa kazini hapo ulipo ni neema. Wapo wengi wasomi wanatembea na mabahasha barabarani, hawana ajira. Hawana. Na hata wewe mwenyewe unajua kwamba kuna walio na uwezo, lakini wao hawakuajiriwa, wewe umeajiriwa. Ni Mungu ndiye amekufanya. Unaweza kusema ni juhudi zako. Sio. Ni Mungu ndiye amekutegemeza. Fanya unavyoweza kwa ajili yake. Ombea mkutano huu. Na ukiomba uombe na chakula kwa imani, najua kipo. Ili atakaye kula ikiwa ni mgonjwa, chakula cha leo tu atakayekula kilichopo kwenye hili kambi, apone magonjwa ya kimwili na ya kiroho. Na akishaomba hapa hautaomba mwingine. Wewe ukienda kule ule, maana kimebarikiwa. Tunahitaji Mungu atende kitu katika maisha yetu. Lakini pia atakuombea wewe ambaye ulikuwa unadhamiria kubaki kama ulivyo, sadaka ya shukrani mpaka ulazimishwe. Yaani kuanzia leo na kesho, kesho ulete zote, Maharage au nini unacho leta, Bwana anapokea. Omba.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu unayeishi na kutamalaki, jina lako na litukuzwe, maana mbinguni na duniani hakuna Mungu kama wewe. Wana wako na binti zako tumekuja mbele zako katika siku hii ya kwanza, ya pili, katika juma hili la utakaso, juma la kukumbuka ukombozi, juma la kutiwa nguvu na kuwa na matumaini na wewe Yesu, juma la kurejea kwako kama Mungu na muumbaji wetu. Tumeisikia sauti yako kupitia mtumishi wako, mioyo yetu imeyeyuka, maana tumetambua kwamba ibada zetu zimekuwa ibada zisizo na mguso mbele zako. Kama kusanyiko, nami mtumishi wako, tunaungama kushindwa kwetu, tunaungama kufanya ibada zisizokubalika machoni pako. Tuhurumie Yesu na kutupatia mwanzo mpya. Tumekuja kama tulivyo wadhambi, tumekuja kama tulivyo wadhaifu, tumekuja kama tulivyo tuliokata tamaa. Tunahitaji ukatupatie matumaini upya, tutoke katika kambi hili tukiwa tumebarikiwa. Sasa Yesu, juma hili tutaleta sadaka, lakini tutaileta na mioyo yetu mbele zako, tukitamani tukabarikiwe, na kupitia sadaka tutakazozitoa uchumi wetu ukafunguliwe. Kupitia sadaka tutakazozitoa acha familia zetu zikawe na amani. Kupitia sadaka tutakazotoa watoto wetu wakawe vichwa daima. Kupitia sadaka tutakazozitoa yule mama ambaye hana amani kwa ajili ya mume wake, yule baba ambaye hana amani kwa ajili ya mke wake, yule mzazi ambaye hana amani kwa ajili ya watoto wake, rejesha amani kwa utukufu wa jina lako. Juma hili tumeacha kazi zetu, tutaacha kila kitu, tutulie miguuni pako, tukihitaji badiliko la moyo, badiliko la maisha, badiliko la afya na badiliko la kiroho. Ninakusihi Bwana, ikikupendeza, asiwepo atakayehudhuria katika mikutano hii akabaki kama alivyo. Tunatamani watu wa Simanjiro wakabadilike, ili ibada zao zikaguse moyo wako. Watu wa Simanjiro wakabadilike, wakutolee kwa moyo wenye msukumo, si kwa kutimiza magoli, ni kwa kutambua kwamba wewe ndiye Mungu uliyowabariki, hivyo wanakuletea vilivyo vitakatifu. Sasa Yesu, inawezekana katikati ya kusanyiko hili kuna mgonjwa, kwa sababu tu tunakwenda kula chakula cha sikukuu za vibanda, yeyusha magonjwa yote kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna aliyekuja akiwa hana amani, kwa kushiriki tu chakula cha mchana wa leo, amani ikafurike katika moyo wake. Lakini kama kuna mtu aliyekuja mahali hapa ana madeni, wasiwasi, misongo, mizigo, kwa kushiriki chakula hiki cha makambi akafunguliwe na alitukuze jina lako. Ruhusu Bwana tukakuone katika mikutano hii. Mbele ya kusanyiko hili yupo mtu mmoja amejikana nafsi, ameamua kuweka maisha yake kwako. Ninakusihi kijana huyu kuanzia sasa mbatize kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kila hatua anayopiga, piga pamoja naye. Ninajua kwamba shetani ataandaa vita, ataandaa majeshi ya kumrudisha nyuma na kumkatisha tamaa. Roho hizo na nguvu za giza tumezikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ruhusu neema yako ikamfunike. Ruhusu utakatifu wako ukatembea pamoja naye, ukamlinde hadi atakapoingia majini na kutoka akiwa mpya wa uzima, akatembea akilitukuza jina lako. Lakini Bwana, tunajiweka mikononi mwako. Ruhusu kila fundisho litakalotoka, kila ibada itakayofanyika ilete badiliko kubwa kwa maisha yetu ya kiroho. Na Bwana, tutakapoona tumebadilika, tutakapoona tumebarikiwa, tutakapoona tumevutwa karibu nawe, asiwepo wa kuinuliwa kati ya wahudumu wote, lakini Kristo akapokee sifa na utukufu. Tumeomba kwa imani tukiamini kwamba umetusikia na utatutendea. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba na kushukuru. Amen. Amen.
Yaani Bwana awabariki.